Hi guys, how are you doing? Yaani mlisema hakuna mtu anataka kuniadopt. Imagine mama amenituma kwa duka nikaniambia niende ninunue ile mafuta kubwa, ile mafuta ya kupika ya 3 liters inakuanga 500. Sasa vile nimefika kwa duka nikapata ni 900, nikanunua 2 liters. Imagine nimekuja mama akanichapa. Alafu after amemaliza kunichapa ameniekea githeri akakatakata kitunguu sasa ni kali, akakatakata nyanya akaeka hapo na alafu akaeka sukuma hazijapikwa, akasema kuanzia leo mafuta ni ya wageni pekee, kama hiyo ndio bei. Na mimi si mimi nimepandisha hata prices. Yani mna imagine you guys, mtu anakula githeri haijakarangwa mpaka particles za chumvi zinanichoka. Aki you guys, nani anataka mtoto?
Hi guys, guess what? Imagine nimekuja kwa Ndandi leo na nikapata Ndandi alininunulia simu mpya. Akasema, "Mom, if you have a problem, call me directly." Niwaulize watu wengine wa baba wenu wanawapendanga sababu mimi Ndandi ananipenda. Ndandi alisema mimi ni princess, mimi ni queen, mimi I'm the top of the world. Na akasema atakuwa ananinunulia magari. Akasema mimi my daughter hatawahi teseka na mimi ni mimi the only daughter sababu Ndandi na mama hawawezi rudiana. Hata ikakuwa ni nini saa hii kwanza hawaangalianangi eye to eye. Saa hii hata hawasalimianangi. Ndandi akileta shopping, analeta shopping hapo, anatoka anaenda. Alafu sasa mama alisema wewe ni let me tell you something. Siku yenye utakuja hapa na shopping ya 10,000 utaniambia huyu mtoto unadhani anakulanga nini the whole month. Nakwambia siku hizi wanatukanananga, inakuanga drama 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 drama. Lakini mimi sijali as long as mimi ndio natreatiwa vizuri in both sides ndio iwin.